Ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika Kidani, ikiwa ni kipindi maalum kabisa kwa ajili ya wanawake na yale yote yanayomzunguka katika kila sekta, ikiwepo sekta za kiuchumi, siasa, utamaduni, afya, elimu na mengine mengi. Na leo basi Kidani kitaangalia ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake. Ni wazi kwamba wanawake wengi sana hufanyiwa ukatili wa kijinsia na kuendelea kuyavumilia. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki kujua mengi zaidi. Jina langu ni Sauda Hussein. Ukatili wa kijinsia ni mojawapo ya matatizo yanayoikabili Tanzania. Taarifa ya Tanzania Demographic and Health Survey ya mwaka 2010 imebainisha kuhusu takwimu za ukatili wa kijinsia. 1 ya 3 ya wanawake walio kati ya umri wa miaka 15 mpaka 49 wamefanyiwa ukatili wa kijinsia na wenzi wao au ndugu zao. Wanawake wawili kati ya watano wamefanyiwa ukatili tangu wakiwa na umri wa miaka 15. Asilimia 44 ya wanawake walio katika ndoa wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 49 wamefanyiwa ukatili na wanaume wao au wapenzi wao. Asilimia 20 ya wanawake walio kati ya umri wa miaka 15 mpaka 49 wamefanyiwa ukatili wa kingono na wapenzi wao au wapenzi wao wa zamani. Katika takwimu za dunia, asilimia 35 ya wanawake duniani wanafanyiwa ukatili wa kimapenzi na wapenzi wao au watu wasiokuwa wapenzi wao. Kwa wastani, asilimia 30 ya wanawake ambao wameshawahi kuwa kwenye mahusiano walishawahi kufanyiwa ukatili wa kimwili au kingono au kimapenzi na wapenzi wao. Asilimia 38 ya mauaji ya wanawake duniani hufanywa na wapenzi wao au watu wenye mahusiano nao. Waswahili walisema kwamba milango na madirisha huficha mambo mengi sana, na ni kweli ni mambo mengi yanayoendelea katika majumba haya, hasa ukatili dhidi ya wanawake. Tena tukamsikie mmoja wa wanawake kati ya wanawake wengi sana hapa Tanzania ambao wamepitia unyanyasaji na ukatili wa kijinsia, lakini bado mpaka leo hii wameendelea kudumu na kumudu katika ndoa zao.
Kabla yani alikuwa mtu wa kawaida tu, tulikuwa tunapendana, unaona. Alikuwa na mapenzi ya dhati, ndio maana nikamkubalia tuwe kitu kimoja, tufunge ndoa. Alikuwa mtaratibu, mpole, wala hakuwa na shida yoyote.
Baada ya ndoa sasa maisha yakawaje?
Baada ya ndoa tumekaa kwenye ndoa, tumebahatika kupata mtoto. Tulikaa kama muda wa mwaka mmoja, ndo nikawa nimepata ujauzito, nikapata mtoto mmoja. Baada ya kupata mtoto, mtoto akafikisha kama miaka 2 hivi. Baada ya miaka 2 nikaanza kuona kama kuna mabadiliko. Mwanaume akawa anachelewa kutoka kazini. Kazi najua inaisha saa 11 na kazini kwake sio mbali na nyumbani. Anachelewa kutoka kazini, badala ya saa 11 au saa 11:30 au saa 12 anarudi saa 4, saa 3. Na nikijaribu kumuuliza anakuwa mkali. Anakuwa mkali kiasi kwamba ananiambia kwamba nisimfuatilie maisha yake. Ndio nikaanza kuona kama kuna mabadiliko. Nikajaribu kupeleleza, unajua mtu ni chake. Nikajaribu kumfuatilia, nikapeleleza, nikaja kujua kwamba ana mwanamke, kuna mwanamke anatembea naye. Nilijaribu kukaa chini na kuongea naye, kila nikiongea naye ananiambia nisimfuatilie maisha yake, mpaka ikafikia hatua tukawa tunagombana, tunapigana kabisa, yani mpaka tunaambiwa na majirani. Nikawa najaribu kuwa mvumilivu kwa sababu unajua ukishafunga ndoa unakuwa umeapa pale kiapo kwamba nitavumilia raha na shida. Unavumilia, unajua labda kesho atafanya nini, atabadilika. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda hamna cha kubadilika wala nini, matatizo ndo kwanza yanazidi. Na hapa nilipo nilishawahi mpaka kuondoka nikaenda mpaka nyumbani kwetu, nimekaa muda wa mwaka mzima. Ndani ya mwaka mzima akawa anajaribu kunifata, ananibembeleza. Wazazi wakatukalisha kikao, Na kweli nikasema huyu ni mume wangu, labda alikosea, ni shetani kampitia, kaomba samahani. Nikarudi kwangu. Nimerudi nimekaa tena ndani ya mwaka mmoja miwili, tena ile tabia ikajirudia.
Vipi kuhusu swala la mtoto, analizungumziaje?
Mtoto anamjali kiasi chake.
Unafikiri hicho ndio kinachokufanya uendelee kukaa kwa sababu ya mtoto?
Yaani ndio kinachozidi kunifanya niendelee kukaa. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe nikiangalia watoto huko mitaani wanavyoteseka, wanazunguka zunguka, alafu watoto wanavyolelewa na mama wengine wanavyohangaisha, na mimi nikiangalia ndo mtoto wangu nilokuwepo naye, nimwache leo niende nikaishi maisha mengine, roho inaniuma. Naona tu bora nifanyeje, nivumilie, nimlee mwanangu.
Katika maisha hayo ya yeye kukupiga, ulishawahi kwenda kushtaki mahali popote?
Kuna siku alinipiga yani mpaka akaniumiza kweli, yani nishawahi kwenda kituo cha polisi, ni hapo karibu tu. Nikaenda nikachukua mpaka RB. Nilivyochukua ile RB, sijui kwa kuwa kulikuwa ni usiku, wale maskari wakanambia hivi, mama tangulia tutakuja. Nilivyorudi kutoka polisi nikakuta tayari kishafunga mlango, yupo ndani kalala na mtoto. Mtoto yuko kwa majirani. Unaona. Kwa hiyo nikajaribu kukaa nje nasubiria kama atapigiwa simu na maskari kwamba tayari tumeshakuja, njoo tuchukue. Nikaona kimya, hawakuja. Na mimi watu wakajaribu kunisihi kwamba bana, usimshtaki mume wako, sio vizuri, Nikaamua kupotezea.
Kulingana na matatizo ambayo umeyapitia kwenye ndoa yako na changamoto zote zinazokukabili, wewe unawaambiaje wanawake wengine ambao wanapitia mambo kama yako?
Na washauri wanawake wenzangu wavumilie tu, kwani hali ya sasa hivi sio mzuri kwamba unatanga mara leo uko na huyu, kesho uko na huyu, na unaona watoto wanavyozagaa zagaa mitaani. Ni mfano wangu mimi, kwa sababu nikisema nimemwacha mwanangu akienda kulelewa na mtu mwingine anapata malezi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo la msingi, kama we mwanamke mwenzangu, kama we ni Mkristo, nakushauri kama mwanamke mwenzangu, nenda kanisani, sali sana. Kama wewe ni Muislamu mwenzangu, ninachokusihi sali sana, mkabidhi Mwenyezi Mungu. Kina lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Hakika na Mungu ana makusudio yake.
Unatoa ushauri gani kwa vyombo vya sheria au kwa vyombo vya serikali kwamba pale ambapo mwanaume wa design hii anapatikana afanyiwe nini?
Kwa kweli tabia sio mzuri, ningewashauri sheria, yani ichukue mkondo wake kwa yoyote yule anayempiga mke wake kufikia hatua ya kumuumiza, kiungo, kumkata sijui mkono, kumkata mguu au kumkata na panga, yani sheria ichukue mkondo wake.
Hayo ni kwa uchache tu yanayomkuta Mariam Juma katika ndoa yake. Ikumbuke kwamba yeye ni mmoja kati ya wanawake wengi sana wanaovumilia ukatili wa kijinsia katika mahusiano yao ama katika ndoa yao. Lakini Kidani kimefuatilia kwa karibu kutaka kujua mashirika haya ya kutetea haki za binadamu ama kupinga ukatili dhidi ya kijinsia yanafanya kazi gani kuhakikisha kwamba swala hili linabakia kuwa historia. Twende tukamsikilize mkurugenzi mtendaji wa TGNP Lilian Liundi, ambaye yeye atatueleza ni kwa kiasi gani wamefanya jitihada kuhakikisha kwamba ukatili huu unatoweka kabisa katika nchi yetu na kubakia kuwa ni historia.
Sisi TGNP kama TGNP, shirika letu tangu lianzishwe mwaka 1993 tumekuwa tukifanya sana harakati za kutetea haki za wanawake, na tunavyotetea haki za wanawake, masuala ya ukatili wa kijinsia ni moja ya swala kubwa ambalo tulikuwa tunaliangalia kwa kina. Tumekuwa tukielimisha sana jamii kuhusu masuala ya haki za wanawake na pia hata wajibu wao pia wanawake wenyewe. Kwa tumekuwa tukiendesha mafunzo mbalimbali katika ngazi mbalimbali, hata tumefikia kiwango cha kuwa na chuo cha mafunzo ya jinsia hapa TGNP. Lakini pia tumekuwa na uhamasishaji wa hali ya juu kupitia majukwaa mbalimbali. Kwa mfano, tuna semina za kila Jumatano kuanzia saa 9 mpaka saa 11 ambako kunakuwa na mada mbalimbali zinazohusu masuala ya kijinsia Na masuala ya ukatili yakiwepo ndani yake, ambako wanajamii wanakusanyika hapa TGNP, tunakuwa tunapeana hiyo elimu ili wananchi waweze kuchukua hatua. Lakini pia katika ngazi ya jamii tumejikita sana, na ndio maana nimezungumza kwamba vugu letu la kumkomboa mwanamke linatakiwa lijikite katika ngazi ya jamii, kwa sababu huko ndio wanawake walioko wengi ambao wananyanyasika. Tunakuwa tunafanya uragbishi, ambao katika uragbishi huo ni kuweza kuwafanya wanawake wenyewe waelewe, wawe na uchambuzi wa kutosha na kuelewa haki zao, kuelewa sera zilizopo, kuelewa pia na sheria zilizopo kuhusiana na masuala ya jinsia, ili waweze kuchukua hatua wao wenyewe. Na kwa kupitia hiyo, kwa kweli tumeona wanawake wakiwa uelewa wao wa uchambuzi ukiwa mkubwa sana, na wanawake wakianza kuchukua hatua na kudai haki zao. Kuna vituo vya taarifa na maarifa kwa kupitia uragbishi ambavyo tunakuwa tunahamasisha jamii na wanaanzisha hivyo vituo vya taarifa na maarifa katika maeneo mbalimbali, kwa mfano Mbeya vijijini, Kishapu, Morogoro vijijini, Tarime, ambapo sasa unakuta sasa zimekuwa kama senta za wahanga wa ukatili wa kijinsia, wanakuja sasa kuweza kutoa taarifa wakiwa wamefanyiwa ukatili wa kijinsia, wanakuja wanatoa taarifa wakihitaji msaada, ambapo vile vituo vya taarifa na maarifa vinakuwa vinawaunganisha sasa na watu wa kisheria waweze kupata haki zao, na wanawake wengi wameweza kupata haki zao kwa kupitia hivyo vituo vya taarifa na maarifa. Na katika ngazi ya sera TGNP, sisi katika ile ile lengo letu la kujenga vuguvugu tunafanya kazi na asasi mbalimbali. Tunachambua sera na kuangalia, je, hizi sera zina mrengo wa kijinsia? Kwa sababu mambo yanaanzia kwenye sera kusema ukweli. Kama haliko kwenye sera inakuwa ngumu sana hata kutengewa rasilimali.
Baada ya kusikia yote hayo, sasa nafasi ya jamii tunamweka wapi? Nafasi ya jamii ni nini?
Mimi nafikiri jamii ina nafasi kubwa na tunaweza tukazungumzia katika ngazi tofauti. Tukazungumzia katika ngazi ya familia, tukaja kwenye ngazi ya jamii, tukaja mpaka hata ngazi ya taifa. Tukiangalia kwenye ngazi ya familia, unakuta wanafamilia wengi ndio hao ambao mila na desturi zinawashikilia sana. Kwa unakuta mtu amefanyiwa ukatili na mume wake, mwanamke akienda nyumbani kwao utakuta kaka zake na baba yake, saa nyingine mama si sana, lakini unakuta kaka zake na dada na baba yake na dada kwa kiasi fulani wanaanza kumwambia kwamba rudi kule kule kwa mume wako, aibu hiyo si tutaipeleka wapi? Yaani unakuta wanawake sana arudishwa, wanakuwa kama vile hana kwao. Ukienda kwenu huku umeonewa, ukienda kwenu umefanyiwa ukatili, ukienda kwenu nako wanakuambia wewe umeolewa, rudi huko kwa mume wako mkayamalize, rudi kule tutakuja kuyamaliza. Wakati huyu anazidi kuumia. Kwa hiyo jamii nayo inatakiwa familia iwe ielewe, iweze kumuelewa yule mwanamke katika position yake. Wasilazimishe tu kwa sababu makabila mengine sema wewe hayo mahari sisi hatutaweza kurudisha, kwa hiyo rudi kule kule. Kwa hiyo uko radhi mtoto wako afe kwa sababu tu umechukua mahari na unasema utaweza kurudisha. Lakini jamii pia, jamii tunachozungumza ni ukimya, kwa sababu tunaposema mtoto wa mwenzako ni wa kwako, unaona, na labda shida ya mwenzako leo kwako, kesho kwangu. Jamii inapoona swala kama hilo kwamba mtoto wa kike amebakwa, jamii inatakiwa, hata kama mzazi anasema tuyamalize wenyewe kwa wenyewe, jamii inatakiwa isimame, iseme hili haliwezekani. Huyu mtoto lazima tuende kwenye ngazi za kisheria tuhakikishe kwamba mtoto anapata haki yake.
Kulingana na tafiti ndogo ambazo mimi binafsi nimefanya ni kwamba zamani mwanamke ambaye hana elimu ndo anafanyiwa unyanyasaji huo au ukatili wa kijinsia. Lakini kulingana na baadhi ya watu ambao nimewahoji au baadhi ya watu ambao nimewafanyia mahojiano ni kwamba pamoja na kwamba elimu baadhi ya wanawake wanayo, lakini still bado hawatoki nje kuongea. Hasa nafasi ya elimu hapa inakuwa wapi?
Kuna mambo mengi, kuna vikwazo vingi sana. Ndio maana sisi kama TGNP tuna kampeni yetu inasema kwamba mpe mabawa, yaani muondolee basi vikwazo. Kwa nini unamwambia aruke apae wakati umembana kwenye mbawa zake? Kwamba ni hivyo vikwazo, kwamba mpe mwanamke mabawa ili aweze kupaa, kuweza kupaa. Ukiangalia mwanamke anaweza akawa anafanyiwa ukatili wa hali ya juu sana, lakini hawezi kutoka kwa sababu mila na desturi za kwenye jamii yetu, masuala ya dini, vyote hivyo ni vikwazo ambavyo vinamwangalia sana mwanamke kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo unakuta mwanamke, jamii itanionaje? Kwa sababu yeye pia ni tunda la jamii. Sio, yani yeye sio kwamba kashuka tu yeye peke yake, naye pia ni tunda la jamii. Jamii itanionaje nikifanya hili? Watu sasa hivi wanafanya, watu wanatoka wanasema kwamba imetosha, wanaachia, lakini unakuta bado kuna asilimia kubwa sana Ya kwamba wanawake wananyamaza, na sio kwamba ni wajinga, ni kutokana na mila na desturi ambazo zimejijenga miaka na miaka na miaka, ambazo ndo zinazidi kuwakandamiza na wanawake na zinafanya hivyo na zinazidi kuwapa pia nguvu wanaume, ambao unakuta mtu amesoma, ana elimu yake ya kutosha kabisa, unategemea kwamba huyu mwanaume ni mtu ambaye atakuwa understanding, anasoma vitu, anaelewa, hata kama hajafundishwa shuleni, kuna ma internet, kuna vitabu, anasoma, anajua madhara ya ukatili wa kijinsia, lakini anafanya makusudi. Unaona, na kwa sababu labda anajua kwamba hakuna kitakachofanyika. Kwa hiyo mimi ninavyoona kwamba watoto wetu kuanzia shule za msingi, pamoja na kwamba tukizungumzia shule za msingi ni kuanzia shule zile za awali, watoto waweze kuelekezwa masuala ya usawa wa kijinsia, masuala ya kwamba wewe ni mtoto wa kiume na wewe huyu hapa ni dada yako, wewe hapa ni kaka. Wewe kaka lazima uthamini utu wa huyu mtoto wa kike. Mtoto wa kiume tangu akiwa mdogo akiweza kuelewa utu na kuthamini utu wa mtoto wa kike, tutaweza kwamba tumejikomboa kwa kiwango kikubwa sana.
Kulingana na tafiti ambazo TGNP mnafanya, pale ambapo mnagundua sasa mwanamke huyu amefanyiwa ukatili huu, nyinyi mnachukua action gani kuhakikisha kwamba yule aliyofanya ukatili ule haujirudii kwa mara nyingine na mara nyingine na mara nyingine?
Sisi tunapofanya kama TGNP tunafanya kazi na wenzetu ambao ni wanasheria, sababu hauwezi kuwa unafanya kila kitu. Kwa hiyo unakuta wenzetu kama Wawilaki, wenzetu kama Wataula, wenzetu kama Watamwa wana kile kituo ambacho ni cha ushauri wa kisheria na msaada wa kisheria, lakini wenzetu kama kituo cha sheria na haki za binadamu. Wote hao sisi tukipata tatizo huku la mtu amekuja amefanyiwa ukatili ambao linahitajika sasa liende kisheria, hao watu tunawapa referral, wanakwenda kwenye hayo mashirika ambayo tunafanya nayo kazi kwa ajili ya kuweza kupata msaada wa kisheria, na wamekuwa wakiwasaidia kwa kiwango kikubwa sana.
Kumekuwa na uanzishwaji wa madawati ya jinsia katika vituo vya polisi, madawati ya jinsia katika wizara zote, pamoja na mwongozo wa kupambana na ukatili chini ya Wizara ya Afya. Pamoja na hayo yote, bado tatizo ni kubwa. Kidani kimetembelea moja ya madawati ya mkoa wa Dar es Salaam ambapo takwimu zinaonyesha kuwa katika kipindi cha Januari mpaka Septemba 2014 idadi ya ukatili wa kijinsia kwa watoto wa mkoa wa Dar es Salaam pekee ni 519. Hii ni pamoja na mikoa mitatu ya kipolisi, yaani Kinondoni, Temeke na Ilala.
Mwanamke anapoleta kesi yake katika ofisi yangu ambapo ni dawati la mkoa, inategemea ni kesi gani ambayo amekuja nayo. Kuna wakati mwanamke anaweza kaja kwamba amepigwa, ina maana hatua ya kwanza kabisa ni kupatiwa PF3 na kuelekezwa kituo cha afya kwa ajili ya matibabu, na PF3 ni bure.
Kuna baadhi ya wanawake wanaogopa kuja kushtaki katika vituo vya polisi wakiamini kwamba pale wanaporudi nyumbani watafanyiwa ukatili zaidi. Nyinyi mnamfanyaje huyu mwanamke au mnamchukuliaje huyu mwanamke?
Hii ni ofisi ya siri, kwa hiyo mwanamke anapofika mahali hapa naongea naye na kumhakikishia kwamba yuko salama, na hatua itakayofuata ni kutafuta mawasiliano na mume wake ili tuweze kujua kwamba mume wake yuko wapi, naye tutamuita kwenye dawati letu na kusikiliza ni kwa nini hali ile imetokea. Pale ambapo hapatikani au pale ambapo kwamba ni mkaidi, atakamatwa na kuchukuliwa hatua inayostahili.
Unapokea kesi kwa kiasi gani ukilinganisha zamani na sasa hivi?
Sasa hivi mwitikio ni mkubwa, na katika mkoa wetu wa kipolisi Ilala kwa mfano, kesi nyingi zinazotufikia ukiangalia katika takwimu nyingi ni za kutelekeza familia, kubaka, kipigo. Hizo zinaongoza kwa wanawake kufika kuripoti katika madawati.
Wakiwa wanakuja kuelezea hizo kesi, sababu kubwa wanaohitaji ya wao kufikia hatua ya kupigwa ni nini?
Kwa mfano kwenye mashauri ya mambo ya kutelekeza familia, mwanamke anapelekea kipigo pale ambapo anakuwa anadai sasa matunzo ya mtoto, ya watoto, kwamba baba haonekani nyumbani. Akitokea ndio ile mama anaeleza kwamba sina watoto, wanahitaji ada, watoto wanahitaji kula, watoto wanahitaji chakula. Mara nyingine nyumba anayoishi ni anatakiwa kulipa pango, lakini mwanamume haonekani. Kwa hiyo unakuta anapoanza kuongea mambo hayo anaambulia kipigo. Kwa hiyo anapofika katika dawati letu sisi tunamsikiliza, na sasa hivi tunafanya kazi kwa karibu sana na watu wa ustawi wa jamii. Pale tunaposikia tu kwamba mwanamke aliyekuja kuripoti katika dawati letu ana watoto, moja kwa moja tunawasiliana na watu wa ustawi wa jamii tayari kwa kutatua matatizo hayo. Kwa hiyo tutaangalia pale kama amekuja sasa amepigwa, ndio pale ninaposema kwamba tutatoa PF3, atapatiwa matibabu. Wakati huo sisi tumeshawasiliana na watu wa ustawi wa jamii kwa kuangalia hili jambo kwamba inakuwaje. Kwa hiyo tunatoa pia rufaa kwenda ustawi wa jamii.
Matukio haya yamekuwa yakiongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda. Unadhani wapi panalegalega kwa yule mtuhumiwa ambaye anakuwa amefanya makosa ya kumpiga yule mwanamke? Ni kwamba sheria haimbani sana ama adhabu inayotolewa ni ndogo kwa wao?
Kuna changamoto kwamba hatuwezi kusema kwamba sheria haimbani au sheria haipo au ni nini. Changamoto inaanzia kwa mhusika mwenyewe ambaye mara nyingi anakuwa amekuja kwenye dawati yetu kusema mashauri yake, kwamba pale unapompokea anaweza akawa yuko na moto sana kuelezea nimepigwa au nimefanywa hivi na mume wangu, sijui imekuwa nini. Wewe utachukua maelezo yake, utampa zile taratibu za kwenda kwenye matibabu, kwamba atakapotoka kwenye matibabu arudi kwa ajili ya mwendelezo wa kesi. Humuoni. Na pale unapomfuatilia sasa kwamba alikuachia aidha namba za simu au kupitia kwa mjumbe wa nyumba ya 10 serikali ya mtaa, kwamba kumfuatilia kwamba jamani, kwa nini tena sikukuona kurudi.
Kwa maana mwisho
Sasa nilipofika hospitali baada ya kupata matibabu, niliamua kumsamehe mume wangu.
unawashauri nini saizi wanawake ambao wanaogopa kuja kushtaki katika vituo vya polisi kuhusiana na ukatili unaofanyiwa wa kijinsia dhidi yao?
Mimi natoa wito kwa mama wenzangu kwamba wafike kwenye vituo vya polisi, kwa sababu kwenye vituo vya polisi sasa hivi kuna madawati ya jinsia na watoto. Ni chumba ambacho kimetengwa pembeni kwamba watafikwa, watasikilizwa mashauri yao. Kwa hiyo wasiogope kwamba labda kuna kulipa hiyo hela wanayosema ya PF3, kuna kutoa hizo gharama sio za kwenda kukamatiwa au kufunguliwa kesi, hiyo haipo. Na watoe taarifa kwa viongozi wetu, kwa yule askari ambaye anafanya vitendo kama hivyo. Kwa wanaume waache kunyanyasa familia zao, kwa sababu wanaponyanyasa familia ni kwamba wanaoumia zaidi pale ni watoto. Ndio maana tunaona kuna watoto ambao wako mitaani huko, wengine baba zao wana nafasi nzuri tu, lakini kwa sababu ya migogoro ile ya pale ndani kutokana na mama na baba, watoto wanaamua kukimbilia mtaani. Mara nyingine unaweza ukawa upo kituo cha polisi hivi unaona watoto wamekuja, lakini ukianza kuwahoji taratibu kuuliza kwamba ni nini, atakwambia kwamba nimekimbia nyumbani, aidha baba anampiga sana mama, au kaamua tu kutoka kuzurura mtaani huko kwa sababu mama naye hana chakula cha kuwapa huko nyumbani. Kwa hiyo wababa watunze familia zao.
Pamoja na changamoto zote, serikali imejitahidi kwa kiasi kikubwa kupambana na tatizo hili. Utashi wa kisiasa pia upo, kwani serikali imeridhia mikataba na matamko mengi kuhusu haki za wanawake na usawa wa kijinsia.
Serikali yetu imesaini mikataba mingi sana ya masuala ya jinsia, usawa wa kijinsia. Ukiangalia mkataba wa CEDAW ambao unazungumzia masuala ya ukandamizaji, utokomezaji wa aina zote za ukatili na dhulma dhidi ya wanawake. Sisi tumeridhia kwenye nchi yetu mikataba kama ya azimio la na mpango kazi wa Beijing, tumeridhia vyote hivyo. Mkataba wa ukanda wa SADC tumeridhia vyote hivyo. Maputo tumeridhia vyote hivyo. Vyote vinazungumzia masuala ya haki za wanawake. Kwa hiyo kama serikali yetu imeridhia vitu vyote hivyo, mpaka hata katiba inazungumzia masuala kwamba kusiwe na ubaguzi. Sasa kwa nini hatutekelezi? Kwa lazima sheria zetu ziwe na meno, lazima tutekeleze basi vitu ambavyo tunaahidi. Tusiahidi tu vitu kwenye makaratasi alafu hatutekelezi. Tunaangalia sana budget kwa sababu swala la ukatili wa kijinsia ni swala ambalo tumezungumzia kwamba ni swala kubwa, ni tete na ni nyeti. Nakumbuka mwaka 2005 kulikuwa na kampeni kubwa sana ilizinduliwa Mnazi Mmoja na Mheshimiwa Rais ambaye amestaafu. Akasema kabisa kwamba ukatili wa kijinsia ni janga la kitaifa. Tukasema kweli ni janga la kitaifa, kwa hiyo kila mmoja atapigana vya kutosha. Cha kushangaza zaidi ni kwamba ule mkakati haukutengewa rasilimali vya kutosha. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata sasa hivi hali bado si nzuri. Tumefanya uchambuzi wa kina wa bajeti ya wilaya ya Tarime na wilaya ya Kishapu, na tumeona kabisa kwamba katika hiyo bajeti ni asilimia kadogo sana ambako ni hela ambayo imetengwa kweli ya bajeti kutoka serikalini. Unakuta vitu vyote vinavyofanyika, kujengewa uwezo, madawati, one stop center, zote ni wafadhili. Kwa hiyo tunaangalia, je, kwa mwendo huo kutakuwa kweli na uendelevu wa hivi vitu? Ina maana kwamba wafadhili wasipokuwepo, masuala ya ukatili wa kijinsia, mikakati ya ukatili wa kijinsia haitatekelezeka. Kwa hiyo ndio maana bado tunaendelea kutoa wito kwa serikali kwamba lazima kuwe na kutenga rasilimali ya kutosha kwa ajili ya masuala ya ukatili wa kijinsia.
Upi wito wa TGNP kwa serikali na jamii ili kuhakikisha jamii inaondokana na ukatili wa kijinsia?
Huu mzigo tusimtupie mwanamke kwamba huyu mwanamke hataki kwenda kuripoti, huyu mwanamke nini. Hebu tuweke miundombinu vizuri kwamba mimi nikishaenda pale kutoa taarifa, nikitoka hapo nitachukuliwa vizuri, nitawekwa kwenye nyumba ya kuhifadhi wahanga vizuri, shelter.
Nitakwenda pale mambo yangu yatawekwa vizuri, mpaka hata kama itatokea kwamba natakiwa kurudi nyumbani kwa mume wangu, lakini tayari tumeshaweka mazingira vizuri. Mimi naweza nikamshtaki mtu pale alafu nikarudi nyumbani nikauawa. Kwa hiyo ndio maana unakuta wanawake wengi hawafanyi. Ni mtoto atakwenda kushtaki kwamba amefanyiwa hivyo, jamii haikubaliani na hivyo. Saa nyingine hata wazazi wenyewe hawakubaliani na hivyo. Vile mtoto akienda kushtaki pale amebakwa na ndugu, wanamwambia tuyamalize hapa hapa, lakini msichana ana elimu, anaelewa, anataka mimi nataka kwenda kushtaki. Alafu ataenda wapi akishashtaki pale? Atarudi pale nyumbani au atakwenda wapi? Kwa hiyo kuna vikwazo vingi ambavyo vinafanya mwanamke asiripoti anapopata hayo matatizo, ambavyo ndo tunasema kwamba hivi vikwazo lazima vitengewe rasilimali.
Na kufikia hapo basi ndo tunafikia tamati ya kipindi cha Kidani kwa siku ya leo. Ni wazi kwamba wewe mtazamaji umejifunza mengi sana kuhusiana na ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake. Ili kuchukua hatua ni mimi, wewe na yule kupinga ukatili huu kwa vitendo na si kwa maneno. Mpaka siku nyingine tena, jina langu ni Sauda Hussein. Shukrani za dhati sana kwa wale wote waliokamilisha kipindi hiki. Kwa sasa, kwa heri.